Asante, nashukuru sana. Niliyoko mbele yenu naitwa Nathan Swedi. Niko na timu nzima ya uongozi wa Elimu Solution Tanzania Limited. Mimi ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa Tanzania Limited Elimu, okay, sorry, samahani. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Elimu Solution Tanzania Limited. Tumewaiteni hapa kwa malengo makuu matatu. La kwanza kabisa naomba niwashukuruni sana kwa kuitikia wito wetu, kwa sababu si kila mtu anaweza kuitikia wito. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuitikia wito wetu. Sasa moja kwa moja nianze kuzungumzia malengo makuu matatu yaliyotuleta hapa. La kwanza kabisa ni ufunguzi au uzinduzi wa udahili wa nje katika mwaka 2018 kupitia Elimu Solution Tanzania Limited. Kwa hiyo hili ni la kwanza kuu, na la pili, leo rasmi tumeamua kuungana au kusapoti ubalozi wetu wa Tanzania nchini China kukemea au kuonya mawakala au maagent wanaofanya kazi za udahili bila kufuata vigezo au kona kona nyingi katika nchi yetu ya Tanzania. Na la tatu ni ufunguzi rasmi wa training au mafunzo ya wafanyakazi na wajasiriamali nchini China kwa mwaka huu, ambao tutatazama watu watakaokuwa na vigezo watapata ofa za kwenda kufanya training nchini China kwa mwezi mmoja mmoja. Kwa hiyo haya ni mambo makuu matatu ambayo leo tunataka tuyazungumze hapa. Nikianza na jambo la kwanza kabisa ambalo ni la ufunguzi. Wengi wenu mnakumbuka mwaka jana wakati tunasafirisha wanafunzi wetu 132 waliopata scholarship kwenda nchini China, tulizungumza swala zima la kuwepo tunafanya kazi na China peke yake. Kwa hiyo baada ya pale tulipokea maombi mengi sana kutoka kwa wanafunzi na taasisi mbalimbali kutuomba kwamba ingewezekana tungeongeza nchi nyingine ili kutoa mipaka zaidi kwa wanafunzi wengi kuweza kufanya udahili wao kwenda nje ya Tanzania kusoma. Basi baada ya pale tulipokea kura tulipokea maoni na tukaitisha upiga kura wa nchi tatu ambazo zilitakiwa tuziongeze. Tulikuwa na USA, Japan na UK. Lakini napenda kuongea rasmi leo kwamba tumefanikisha kweli kuziongeza nchi tatu, lakini USA na UK bado hatujafanikisha, lakini tumeiongeza South Korea. Kwa hiyo leo ningependa kutangaza rasmi katika udahili wetu wa mwaka 2018 tutakuwa na South Korea, Japan na China. Yes, tutakuwa na South Korea, Japan na China. Kwa hiyo rasmi leo ningependa kulitangaza hili kwamba baada ya kufanya kazi na China peke yake, tulijiwekea kipimo cha kujitazamia hasa uwezo wetu ulikuwaje, na tukagundua kwamba tulifanya kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna wanafunzi 132 ambao wanasoma kwa scholarship. Wengine ni partial, wengine ni full scholarship, yani udhamini kamili na udhamini wa percentage au sehemu, kudhaminiwa kwa sehemu. Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo ningependa tulielewe kwamba sasa rasmi tumeziongeza hizo nchi. Kwa hiyo kwa ufunguzi wa 2018 tutafanya udahili kwa South Korea, Japan na China yenyewe. Sasa kwa hili swala la ufunguzi ningependa niongelee udahili wetu utafanyika kwa misimu gani? Udahili wetu tutaufanya kwa intake tatu, yani March, Julai na September. Ndio tutafanya udahili wetu kwa hizi intake tatu. Lakini je, tutachukua watu wa namna gani? Tutachukua watu wa degree ya kwanza, tutachukua watu wa certificate, Tutachukua watu wa masters na PhD, ndio watu ambao tutawachukua katika udahili wetu. Na kwa hii intake ya March, kwa watu wa degree ya kwanza ndio wataweza kwenda peke yake. Kwa hiyo application zao zitaanza mwezi wa kwanza mpaka watatu zitafungwa. Kwa watu wa degree ya kwanza wataanza na intake ya March, na baada ya kufunga March tutafungua tena March tarehe 10 kwa intake ya Julai na Septemba kwa watu wa degree ya kwanza. Kwa watu wa degree ya kwanza tutawachukua kwa mfumo huo, yani intake tatu. Na watu wa masters na kuendelea kwa full scholarship, yani unapata udhamini kamili wa masomo nchini China. Hawa tutawachukua kuanzia application hizi za Januari na tutazifunga March, lakini watakuwa na intake ya Septemba na Julai pia. Kwa hiyo ndio udahili wetu wa mwaka 2018 tutaufanya kwa hizo intake tatu. Tutaufanya kwa hizo intake tatu. Kwa hiyo kwa haraka haraka naweza kusema kwamba 2018 ni mwaka mzuri sana, na ni mwaka mzuri sana hasa kwa sekta ya elimu ya nchini kwetu, kwa sababu ni mwaka ambao tuna uwezo na tumeanza nao mwanzoni kabisa, tuna uwezo wa kutoa scholarship zaidi 1500 kwenda katika vyuo vikuu vya Japan, China na South Korea. Njia za udahili wetu tutazifanya kwa namna tatu. Tutazifanya kwa namna tatu. Ya kwanza tumefungua mfumo wa kufanya online, na ya pili tutaifanya physical, na ya tatu pia tutaifanya physical, yani offline, lakini kwa namna nyingine tofauti. Kwa hiyo kwa haraka haraka ningependa nizungumze kuhusu online. Tutaifanyaje kwa online? Yani tunafungua milango kwamba si lazima kama ilivyokuwa mwaka jana watu waliokuwa mikoani walilazimika kutembea kuja Dar es Salaam kuja kutufuata kwa ajili ya kufanya application. Kwa hiyo ningependa haraka haraka niwaonyeshe kidogo mfumo wa online jinsi ambavyo tutaufanya, kwa sababu tumejaribu kupunguza maswali ambayo tulikuwa tunaulizwa sana mwaka jana kwamba nitavionaje chuo, nitakijuaje chuo, nitaonaje ranking ya chuo. Kwa hiyo katika kujaribu kupunguza hayo maswali tumejaribu kuweka njia nyingine ambayo itatoa fursa kwa watu walio mikoani na sehemu nyingine kufanya udahili na Elimu Solution Tanzania Limited. www.elimsolutions na s mwishoni .co.tz ni website halali kabisa, ndio website ambayo inamilikiwa na Elimu Solution Tanzania Limited. Kwanza kwenye website yetu tuna scholarship, kuna home kwanza, kuna scholarship, kuna course, universities, events, forum, testimonials na who are we na contact. Lakini hapa ningependa zaidi kuzungumzia jinsi udahili wetu tutakavyofanya. Kwa hiyo nitazungumzia sana scholarships, universities na events na forum. Kwa hiyo kwa haraka haraka ningeomba nianze na university. Kumekuwepo na shida hiyo ambayo nimezungumzia, watu hawawezi kuviona vyuo, lakini tumetoa uwanja mpana sasa. Mwanafunzi anaweza akaingia universities, akaklik katika sehemu ya universities.
Kwa hiyo anaweza akaingia kwa kutaka nchini China. Kwa sasa website yetu ina vyuo vingi sana vya China, lakini tunatarajia kuanzia wiki ijayo itakuwa na South Korea na Japan pia. Kwa hiyo mwanafunzi akiingia katika universities atatazama vyuo vyake. Unaweza kuona kuna listi ya vyuo zaidi ya 140 vya China. Anaweza kutazama vyuo vyake pia na akachagua ni chuo gani anataka kwenda kwanza kufuatana na mahitaji yake ya kozi anayoitaka. Kwa hiyo kuna vyuo vyote mwanafunzi anaweza kuvitazama na kuamua, akaangalia mandhari ya chuo pia, akatazama ranking ya chuo, chuo kina hadhi gani, anaweza kutazama na kujiamulia mwenyewe ni vipi, ni kipi au ni chuo gani anaweza kuchagua. Na peji yetu nyingine ambayo ningeizungumzia ni course. Hapa pia kama mnavyoona, mwanafunzi anaweza kutazama kozi gani anazitaka. List of courses zimetokea hapo. Kwa hiyo baada ya mwanafunzi kuangalia ni kozi gani anaitaka, anaweza ku apply hapo au anaweza ku reply, kuuliza maswali kupitia website yetu na sisi tukamjibu online papo kwa papo. Na atakapokuwa ameridhika tayari anahitaji kufanya udahili, ataenda home, na pale home kwenye website yetu kuna scholarship kit, ataweza kudownload application ya scholarship moja kwa moja na ataijaza, atairudisha kupitia mfumo wa website au emails, atachagua yeye ni mfumo gani anataka kuutumia. Kuna application kit pale ambayo ndo hii hapa. Ukiclick utaidownload form na kuna new scholarship. Na kwenye new scholarship hapa mwanafunzi anaweza kuangalia ni posti gani na ofa gani zinatoka kila siku. Kwa hiyo baada ya mwanafunzi kuchagua, au anaweza kuwa ni mtu yoyote, hawezi kuwa tu mwanafunzi, sababu kuna watu wengine pia wanafanya kazi lakini wanataka kujiendeleza kimasomo. Anaweza kufika hapo pia akatazama ofa ni ofa gani zinatolewa kila siku. Lakini sehemu nyingine ya muhimu ni hizi forum. Kwenye forum tumejaribu kutengeneza mfumo ambao wanaweza wanafunzi wakawasiliana, wakaposti ujuzi wao, wakajifunza vitu mbalimbali kupitia hizi forum, wakacomment pia na kutoa maoni kupitia hizi forum, na wenyewe pia wanaweza kutoa mawazo yao pale kwenye forum. Tuna forum ambayo ina scholarship post. Wanafunzi wanaweza kujadiliana kuhusu posti za scholarship. Kuna forum ambayo ina technology. Kwa hiyo tunatoa uwanja mpana pia kwa wanafunzi ambao wana technology zao au kuna vitu ambao wanahisi wanaweza kudevelop, wanaweza wakaposti pale, wana mawazo juu ya technology, tutakuwa tayari kuyapokea na kuangalia je, mawazo yao yanahitajika kuendelezwa kwa namna ipi, yani moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio lengo kuu la kuwa na hii forum. Pia tuna business links. Kuna watu ambao tayari wanataka kwenda nchini China lakini hawana links au siku zote wanasafiri lakini hawafiki kwenye maeneo maalum, au kuna aina za biashara ambazo wanataka kushare au kujifunza. Kwa hiyo tumeweka business links kwa watu ambao wana experience ya biashara kushare na wanafunzi walioko nchini China na hapa pia, kwa sababu forum yetu hii tunategemea Watu watakaokuwa wana login au kujiregister watakuwepo pia na wa China. Kwa hiyo unaweza kutoa mawazo yako au kujifunza kitu kutoka nchini China, South Korea na Japan kupitia Technology Center, kupitia Business Links. Pia kuna Chinese Club. Wengi wenu mmekuwa mmefahamu umuhimu wa Chinese sasa hivi, hii lugha ya Chinese jinsi ambavyo inakuwa na watu wanahitaji, na imekuwa ni hitaji letu kubwa sisi peke yetu. Sasa hivi almost dunia nzima wanaisoma hii lugha kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo kuna Swahili Clubs pia. Hapo kwenye Swahili Clubs tunajaribu kufungua uwanja pia kwa wataalamu wetu wa lugha ya Kiswahili, nao waweze kutufundisha pale au kutoa mawazo yao au kuweze kuomba ajira za kufundisha Kiswahili nchini China. Kwa hiyo tuna English Club vile vile. Hizi mbili ambao ni Swahili Club na English Club ni tayari ni clubs ambazo tayari zina center, kwa sababu tuna kituo kama Elimu Solution ambacho tunafundisha Chinese kwa wafanyabiashara na wanafunzi pia, kuwaandalia mazingira wanapofika nchini China kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo kutakuwa na wanafunzi ambao watakuwa na interest ya kujifunza Kichinese kabla ya kwenda China. Pia nao wana uwanja wao pia katika website yetu. Kwa hiyo katika website yetu ya Elimu Solution vitu vikuu nadhani ni hivyo, ambacho ni forum, course, scholarship na hizo event na kuangalia ni matukio gani yanakuja. Kwa hiyo kwa upande wa website pia ipo, na pia tuna application ambayo wanafunzi wanaweza kudownload au watu wote wanaweza kudownload na kuitumia. Kwa hiyo kitu kingine katika huu ufunguzi ningependa kuliongelea swala la malipo. Wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, sasa hawa kama wanatoa scholarship wao, je, wanafaidika nini au ni nini wanakipata? Au je, ni aina gani ya mfumo ambao wanautumia? Basi naomba hili swala niliongelee kwamba sisi Elimu Solution hatuchukui ada ya mwanafunzi wala school fee ya mwanafunzi wa chuo chochote au ofa atakayopata, hatuichukui kwa namna moja au nyingine, kwa sababu si haki ya Elimu Solution. Na kama mnavyojua tayari, kabla sijalizungumzia swala la ubalozi, imeanza kulikemea ili swala. Kwa hiyo sisi hatufanyi hiyo wala hatupokei hela, ila kuna vitu vitatu ambavyo tunavitumia kwenye mfumo wetu wa hizi application. Kwanza kuna kitu tunakiita facilitation fee ambayo ni agency, hiyo ndo haki ya Elimu Solution Tanzania Limited. Pia tuna kitu tunakiita applications. Hiyo pia ni haki ya Elimu Solution na chuo. Kwa hiyo kuna logistic fee. Hii ni fee ambayo utakapokuwa umefika nchini China, lazima upokelewe kutoka station moja kwenda station nyingine, kwa sababu kuna miji ni lazima upande train, ni lazima uunganishe ndege. Kwa hiyo hii logistic fee ni fee ambayo inakuwa anapewa aidha muhusika, na anaweza yeye kusema kwamba mimi nitakuwa nayo na nitai process mwenyewe, hiyo anaruhusiwa. Kwa hiyo hiyo ndo mifumo yetu ya malipo. Kama umepata ofa, ofa yako utaipata na utakabidhiwa mikononi mwako. Kuna kitu kingine ambacho, je, hizi ofa ni za namna gani? Watu wanajiuliza, je, nitapata ofa ya namna gani? Kwa watu wa masters mara nyingi huwa wanapata ofa ambayo analipiwa school fee, analipiwa pia na malazi, na ofa nyingine anapewa na mshahara ambao huwa una range kuanzia 300,000 mpaka 1,200,000 kwa mwezi kwa watu wa masters na PhD. Kwa hiyo watu wa masters na PhD, hizi ndio aina za ofa ambazo huwa wanazipata. Lakini ili upate application ya full scholarship, ina maana ni lazima ufanye application. Ili upate offer ya full scholarship, ina maana ni lazima ufanye application kuanzia Januari mpaka March, ndo ofa za full zinakuwa ziko available sana. Lakini ili upate ofa tu ya kawaida, unaweza kuendelea kuapply, kuendelea na kuendelea mpaka Julai kama uko busy, lakini unakuwa hauna uhakika wa kupata full scholarship au ufadhili kamili.
Lakini kwa watu wa bachelor ya kwanza, je, kwa watu wa bachelor ya kwanza tunalifanyeje? Kwa watu wa bachelor ya kwanza naweza kusema hii ni kama neema sasa, kwa sababu imefungua uwanja sasa. Sasa hivi hatuwezi kusema fulani ni ana pesa anaweza kumsomesha mtoto wake nje, kwa sababu kumekuwa na utamaduni kwamba ukiwa na pesa ndo unaweza kusomesha vijana wako nje, au una pesa ambao unamiliki wa pesa ndo unaweza kusomesha vijana wako nje. Sasa huu utamaduni umejitosheleza. Naomba sasa rasmi nipende kutangaza kwamba Elimu Solution Tanzania Limited tunaungana na balozi wetu nchini China na ubalozi wa China na association za Watanzania zilizopo China kusisitiza kuwa kuna uwepo mkubwa wa agency ambazo hazifanyi kazi hii kiweledi, yani zina kona kona nyingi, zimejawa na kona kona, yani hazina uwazi katika kufanya hizi application. Nadhani wengi wenu mmeona jana ubalozi umelalamika juu ya swala hili na umewatahadharisha watu wengi juu ya swala hili. Kwa hiyo sisi leo rasmi tunaungana na ubalozi wetu nchini China na association kukemea, kwa sababu tunafahamu madhara yake. Sisi kama Elimu Solution, licha tu ya kuwa kampuni, lakini ni wana familia wa hizi association zilizoko nchini China, kwa sababu Elimu Solution tu haiundwi na watu ambao wameitana au wamejikusanya hapa ndani kutengeneza hii agency, bali ina watu ambao ni asilia wameishi katika hizi nchi ambazo zinatajwa na ni memba, walikuwa memba na wahusika wa hizi association. Kazi ya hizi association, kwa mfano tuna ujumbe kutoka ATS ambayo ni association ya Watanzania wanaoishi jijini Shanghai. Tuna ujumbe pia kutoka TASAFIC ambayo hii ni association ya Watanzania wote wanaoishi nchini China, kwa sababu hawa association hizi ukianza kuziangalia utazionea huruma, kwa sababu kazi kubwa ya hizi association si tu kuwalea vijana ambao wanafika nchini China, bali tu kutatua matatizo yaliyopo kule kama misiba, ugonjwa, kusherekea sherehe za Kitanzania zinazofanyika huko. Kwa hiyo wana shughuli nyingi, kuwafundisha na kuwaonya hawa vijana wakiwa huko, kwa sababu mnafahamu tunapeleka vijana wa aina nyingi nyingi. Ukisema unapeleka vijana 150, ina maana unapeleka watu wenye tabia nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kama wanafamilia, na tumewahi kuwa wanafamilia wa hizi association nchini China, leo rasmi tunatamka kwamba watu lazima wahakikishe wanakuwa tayari kuzichunguza hizi association, hizi agency ambazo zinafanya kazi kwa kulipua. Kwa mfano unaweza kusema hizi association kazi yake kubwa sasa hivi zinapewa ni kutatua wanafunzi. Mwanafunzi amelipa ada kwenye agency, lakini baada ya kulipa ada kwenye agency anafika chuoni ile ada haipo. Kwa hiyo hizi association zinaongezewa mzigo, badala ya kutatua kazi zake zinaanza kutatua matatizo ya ada. Mwanafunzi anatapeliwa na agency. Kwa hiyo wana hizi association wanapokea mzigo ambao hauwahusu, kazi yao ni ulezi, wanakutana na mizigo ambayo haiwahusu. Na hili swala limetokea sana katika UTASA Association ya Watanzania Wuhan, wamekutana sana na hili shida. Hii shida imewakuta sana. Na mwaka jana 2017 mwezi wa 11 au wa 9 nafikiri association ya Watanzania TASAFIC ndio tatizo kubwa kubwa sana ambalo limeshughulikia. Kwa hiyo kuna uwepo wa agency ambazo hazifanyi kazi kiweledi, agency ambazo hazifanyi kazi kihalali, agency ambazo zinachukua school fees za wanafunzi, kitu ambacho si kizuri na ni cha hatari kwa application kwa wanafunzi wetu wanaoenda huko na hizi association. Kwa hiyo rasmi leo tumeungana na balozi, na kuungana na balozi tunapenda tuziite agent zingine nazo ziweze kujisatisfy na kuonyesha ni jinsi gani zinafanya kazi kihalali na ni mifumo ipi inaitumia. Ningependa kuonyesha hii ni leseni ya biashara, ni leseni yetu ya tax, ni TIN ambayo ni ya Elimu Solution, kwa sababu Elimu Solution haijaanza tu kufanya kazi Mwaka jana, bali ilikuwepo, lakini kujishughulisha na masuala ya scholarship na kupeleka watu abroad imeanza mwaka jana, na imekuwa certified na Wizara ya Mambo ya Ndani na Mambo ya Nje na ubalozi wa China.
Imekuwa certified na Mambo ya Nje na Ubalozi wa China.
Kwa ina muhuri wa ubalozi wa China ambao umeicertify kwamba ni association ambayo inaruhusiwa kufanya hizi kazi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hizi agencies zimesajiliwa kihalali, yani zina huu muhuri wa ubalozi wa China, pia ziwe zina muhuri wa Wizara ya Mambo ya Ndani na ya Nje.
Certificate of Incorporation.
Na hii ni certificate of incorporation, nayo pia ina muhuri wa ubalozi wa China. Kwa hiyo tuzihoji hizi agencies, je, zina mamlaka kamili? Na kama zina mamlaka kamili, je, zinatumia mfumo upi kufanya udahili? Kwa sababu sisi tunafikiri kwenye swala la elimu sio sehemu ya kuleta mchezo.
Leseni ya biashara.
Na hii pia ni leseni ya biashara, nayo ni hivyo hivyo, lazima iwe na muhuri wa mambo ya nje na ya ndani, na ina nembo pia au muhuri wa ubalozi wa China. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba hizi agencies zinafanya kazi kwa mfumo huu ili kuepuka haya matatizo ambayo yamekuwepo. Kwa hiyo na la mwisho kabisa ni kufungua hizi training. Mwaka jana tumekuwepo na maombi ya wafanyakazi na wajasiriamali, nao walikuwa wanadai vile vile kwamba kama mmeweza kupata ofa za scholarship kwa nchini China, mmeweza kushirikiana na watu wa Jamhuri ya China kuhakikisha tunazipata hizi ofa. Je, mnatusaidia vipi na sisi wafanyakazi ambao tunatamani hata mara moja moja tuweze kwenda kupata mafunzo nchini China? Pia haya ni maombi ambayo mwaka jana tuliyapokea na tuliyapokea tukayafanyia kazi, na mpaka sasa tumeshaanza kukubaliana na baadhi ya vyuo vikuu na kampuni ambazo ziko tayari kufadhili malazi nchini China ukienda kwa mwezi mmoja, usafiri nchini China ukienda kwa mwezi mmoja ukiwa kule, huduma yako, masomo yako ya mwezi mmoja. Kwa hiyo hii rasmi tutachukua intake ya kwanza kwa mwezi wa sita. Tunatarajia mwezi wa sita tutachukua intake ya kwanza, lakini pia tutatangaza siku rasmi ya kuifungulia application zake. Kwa hiyo sasa kuna fursa nyingine kwa wafanyakazi, siku moja, mwezi mmoja mmoja kwenda kujifunza nchini China, kupata haya mafunzo. Itategemeana wewe unataka kwenda kupata mafunzo kwa kitu gani, Utategemeana ni kitu gani unahitaji kwenda kupata nacho mafunzo. Kwa hiyo kwa hapo nafikiri tumemaliza.
Yote mipango ya Mungu, taifa lina huzuni. Leo kwake, kesho kwangu au kwako mitihani. Watanzania wenzangu, mulicho nacho toeni. Ndugu yetu, dada yetu achangiwe matibabu.
Nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili, kwa hiyo upungufu wangu usiwe sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote.